Leo niko Gezaulole, katika kanisa la Mlima wa Moto Gezaulole kwa Pastor Dickson Masima, na leo kulikuwa na ujio mkubwa sana wa Bishop Rose Mgeta, askofu mkuu wa makanisa yote ya Mlima wa Moto duniani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo tunataka tujue kutoka kwa Pastor Dickson kuhusu ujio wa Bishop Rose Mgeta. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Ndio.
Ndio, labda watu wangependa kujua ujio huu wa Bishop, labda ungejitambulisha alafu tueleze ujio huu wa Bishop Rose Mgeta.
Kwanza kwa majina naitwa Mchungaji Dickson Emmanuel Masima, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Mlima wa Moto Kigamboni Gezaulole. Wengine wanapenda kuniita mzee wa fire. Na niko chini ya Askofu Mheshimiwa Mama Rose Mgeta. Natumika chini ya miguu yake. Hili ni tawi limezaliwa kutokana na makao makuu ambayo iko Mlima wa Moto Mikocheni. Kwa hiyo tunatumika chini yake, tunatumika chini ya mafuta yake. Na kama hivyo tu.
Okay.
Ndio.
Leo kumekuwa na ujio wa Bishop Rose Mgeta, amekuja katika tawi hili la hapa Gezaulole. Watu wasiojua nini safari yake ilikuwa ni nini, makusudi ilikuwa ni nini?
Kwanza watu waelewe kitu kimoja. Yeye ndo mtawala wa haya makanisa, yani ndio mmiliki. Nitumie labda lugha, ndo msimamizi au muangalizi wa haya makanisa. Kwa hiyo ujio wake usiwashtue watu. Anakuja kama nyumbani, lakini anakuja kama kwa watoto wake. Lakini pia la ziada sana ni kwamba kwa mara ya kwanza toka amekuwa askofu mkuu wa makanisa ya Mlima wa Moto Tanzania, Afrika na dunia, Ulaya na duniani, ndo leo nyayo za miguu yake zinakanyaga kwenye madhabahu ya Mlima wa Moto. Sisi kwetu imekuwa kama upendeleo wa hali ya juu sana, na tumeona baraka, tumeona ni kama tumejiliwa tena. Tumejiliwa tena kwa sababu sisi sio tena yatima. Baada ya mama askofu Mheshimiwa Dr. Gertrude Lwakatare kulala, baada ya mama Rose Mgeta sasa kushika vijiti hivi kwa mara ya kwanza toka amesimikwa kuwa askofu mkuu wa makanisa haya, amekanyaga sasa kwenye hii madhabahu ya Mlima wa Moto Kigamboni Gezaulole. Na leo tumemuona Mungu, na wewe umeshuhudia jinsi watu walivyofurahi, jinsi watu walivyosherehekea, jinsi watu walivyopokea neno la Mungu na jinsi watu wanavyomkubali. Moja kwa moja unaona kwamba ni mama ambaye amepata kibali si tu kule makao makuu, hata kwa watoto ambao amekuwa akishiriki nao huku Gezaulole.
Mimi nimejaribu kuwepo kwenye ibada, kuna kitu amechukua udongo. Labda wewe unajifunza nini au nini? Maana alikuwa akiongea afu baadaye akasema leta udongo, na ukaenda kuchukua udongo na kuweka pale madhabahuni.
Mchungaji lete udongo pale. Reseki shakata makaya.
Yes, tayari.
Emisko ya bata leseketinaba.
Tayari.
Bwana asifiwe.
Amen.
Udongo huu una kinywa,
Yes.
wachama ukameza watu. Udongo huu una masikio, ukiambiwa husikia.
Ndio. Yes.
Udongo huu una machozi, ukilia kuna mambo yanatokea.
Yes.
Nashika udongo huu wa Gezaulole.
Kwa jina la uweza.
Niskishka talakateroso yobokata yandarabaka seketa.
Yes. Tayari, tayari.
Sijui udongo wa Geza umenenewa kitu gani.
Hey.
Mainska, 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 mainska.
Tuza.
Yakatama yenakasakata.
Hiyo Bwana.
Ewe udongo wa Geza, lisikie neno la Bwana.
Hey. Hiyo mama.
Yoyote aliyotamkwa na watu wabaya na wanga na abudu sanamu ambayo si ya Mungu, ninayabatilisha leo.
Yeyote. Hey. Ndio. Te. Ndio. Kwa jina la Yesu aliye hai.
Chochote kilichofunga anga hili, iskirishana katalebe soko ya makataya, ili anga linaachiliwa leo.
Hey. Taishi. Sasa hivi.
Nasema linaachiliwa leo.
Achiliwa, linaachiliwa.
Nasema linaachiliwa leo.
Achiliwa sasa. Yes.
Mambo hufanyika ulimwengu wa roho.
Ndiyo mama.
Ulimwengu wa roho ni halisi, watu wa Mungu. Vitu husemwa, vitu huandikwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Main karase shokota makatelisa kata.
Yes, glory.
Ewe udongo wa eneo ilisikia, Leo unatukubali tena.
Yes. Leo leo.
Leo unatukubali tena.
Kwa jina la Yesu.
Leo unatukubali tena.
Tayari, tayari.
Leo unatukubali tena.
Kwa jina la Yesu.
Maneno yote mabaya yaliyoandikwa kwenye ardhi hii, kwenye udongo huu, tunaita damu ya Yesu.
Yote yanatenguliwa. Yote. Leo leo. Damu ya Yesu.
Tunaita damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Tunaita damu ya Yesu.
Damu ya
Alikuwa anazungumzia juu ya maneno yaliyoandikwa. Wa udongo watu wanaweza wakaandikia maneno. Lulea nakukumbusha kisa kimoja cha ajabu sana. Yesu siku moja akiwa na wanafunzi wake, maandiko anasema wakamkamata mwanamke, wanasema aliyezini. Tuko pamoja? Wakampeleka kwa Yesu, na Wayahudi kanuni yao wampige mawe afe. Lakini walipofika kwa Yesu, maandiko yanasema Yesu akainama chini akaandika. Maana akaandika udongo.
Kwenye ardhi.
Alipoinua macho, watu wote wakakimbia. Kwa nini? Udongo una masikio, udongo una kinywa, udongo una miguu. Ardhi hii ambayo mama leo ameishika akaitamkia kufuta kila neno lilotamkwa, aidha kichawi, kishirikina, kiganga, kitambiko, kwa kushika kwake na kutamkia maneno, ni kama ardhi ya Kigamboni sasa tena mlima wa moto Geza Ulole imefufuka upya. Kwa sisi leo ndo maana nikakwambia mwanzo tumejiliwa. Tumejiliwa tena.
Sasa.
Maana yake ardhi hii ambayo ilikuwa inazaa mapooza haitazaa tena mapooza. Ardhi hii ambayo ilikuwa inazaa udumavu haitazaa tena udumavu. Ardhi hii sasa kuanzia leo hii, mtumishi wa Mungu askofu wa makanisa yote ya Mlima wa Moto Tanzania na duniani kukanyaga hapa na kushika udongo wa ardhi hii na kuutamkia, Lea, nipe miezi miwili utembelee tena hapa, utakuta kuna mambo makubwa na mabadiliko makubwa sana.
Okay.
Ndio
Na kumalizia malizia, nini ungewaambia wakazi wa Geza Ulole labda kuhusu huduma ya Geza Ulole mlima wa moto Geza Ulole?
waelewe kitu kimoja. Hii ni huduma ambayo tunasema ni kwamba ni moto, na ni moto ulao kwa kweli. Ndio maana inaitwa mlima wa moto. Hapa waje na walete wagonjwa na watabarikiwa. Kwanza watainuliwa, waliofungwa watafunguliwa, walio chini watawekwa juu. Siku mnaelewa? Waliofunikwa watafunuliwa. Ni mahali ambapo Mungu anaonekana kwa ajabu sana. Kwa hiyo waje, matasa watapata watoto, wenye magonjwa magonjwa yataondoka, walioachwa Mungu atafanya miujiza. Sio mnaelewa? Waume zao waje, yani sio wapate ume wengine, wale walioacha watafute. Kwa hiyo ni huduma ambayo Mungu amekuwa akijidhihirisha kwa mambo makubwa sana. Tuna shuhuda nyingi, Mungu amefanya mambo makubwa mno, japo shetani akataka kujiinua, na kwa sababu amechelewa, mama amekanyaga, na kwa sababu mama amekanyaga, mlipuko unakwenda kutokea. Ndio
Kwa kumalizia tena, labda ratiba za hapa zikoje, mtu aweze kufika mahali hapa?
Mlima wa Moto Kigamboni Geza Ulole ni kanisa ambalo kama ninavyosema mimi ndiye mchungaji kiongozi nikiwa chini ya askofu mama yetu Rose Bishop Mgeta. Tuna ratiba nzuri sana. Tunaanza ibada Jumatano. Jumatano tunakuwa na ibada kuanzia saa 10 mpaka saa 12:30. Lakini pia tunakuwa na ibada siku ya Ijumaa. Hii ibada ya Jumatano ni ibada ya kujifunza neno. Ibada ya Ijumaa ni Ijumaa ya matendo makuu, miujiza sio ya kawaida. Hii inafanyika siku ya Ijumaa. Jumapili ni kama ulivyoona leo, watu kufunguliwa, watu kupona. Jumapili inaanza kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Ibada inakuwa inaisha. Kwa hiyo niwakaribishe wakazi wa Kigamboni, niwakaribishe wakazi wa Geza Ulole, niwakaribishe wakazi wa Dar es Salaam, ukanda huu wote wa kuvuka maji huku, Mlima wa Moto ipo. Wasivuke maji tena.
Namba ya simu labda?
Namba yangu ya simu ni 0718 59 50 21. 0718 59 50 21. Lakini 0756 26 70 63. Hiyo ni Voda.
Mimi nikushukuru sana. Naona una majukumu mengi.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Haleluya, asante.
Asante.